Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Elimu ndogo ya matumizi sahihi ya mbolea kwa wakulima, udongo kuwa na tindikali na kukosekana kwa vifaa maalum vya kupima aina ya udongo ni miongoni mwa changamoto zinazopunguza tija kwenye sekta ya kilimo. Ili kukabiliana na changamoto hizo, wadau wa sekta ya kilimo wameiomba serikali, taasisi na mashirika mengine yanayojihusisha na maendeleo ya sekta hiyo kuwekeza kwenye ununuzi wa vifaa vya kupimia udongo.
Nashauri serikali na wadau wengine ambao wanakuja kuwekeza katika masuala ya mbolea waangalie pia na vifaa vya kuweza kupima udongo. Maana kama mtu kishajua kwamba udongo wangu una shida fulani, ni rahisi kushawishika kutafuta tiba yake ni nini.
Changamoto tulionayo kubwa ya ni storage ya yale mazao sasa, sababu wakulima wangu sasa hivi wanatunzia mazao kwenye nyumba zao, hawana magodown ya kutunzia hayo maghala. Lakini kimsingi mradi huu unajenga magodown. Kwa hiyo naiomba kwa fursa hii ya kipekee waweze kutujengea magodown kwenye mkoa wetu wa Mara, ambayo anaweza kutusaidia kutunza kile chakula ambacho kimepatikana na ikawezesha hata kuwepo kwa mfumo wa stakabadhi ya masoko ghalani, ili storage ya yale zile nafaka zitakazokuwa zimevunwa ziweze kuongezwa thamani.
Akizungumza wakati wa kufunga semina ya matumizi sahihi ya pembejeo za kilimo, meneja wa shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea AFAP, David Kijazi, amesema wanatoa elimu hiyo ili kupunguza adha inayokabili wakulima.
Kwenye udongo kuna vitu vingi, kwa sababu ile ni sayansi, na kama tunavyojua udongo ni kitovu cha uzalishaji. Kwa hiyo na ukichukua tafiti mbalimbali zilizofanywa na vituo vyetu vya utafiti kwa kushirikiana na EFAP na Wizara ya Kilimo, kuna tatizo ambalo halijazungumziwa sana, lakini tunaona kwamba kwa maeneo yale tuliyopita tumeliona. Tatizo la tindikali kwenye udongo. Tindikali kwenye udongo au soil acidity kwenye yani udongo unakuwa na tatizo la tindikali ambayo inafanya nini? Mkulima, tindikali ikiwa kubwa sana kwenye udongo, mkulima hata akitumia mbolea hapati yale matokeo yanayotakiwa. Mbolea, tuseme kwa namna nyingine, mbolea inakuwa haifanyi kazi na inaweza ikapunguza mavuno kwa mpaka zaidi ya 70% kulingana na ile hali ya tindikali kwenye udongo. Kwa hiyo tumeona tutoe elimu hiyo kwa maafisa ugani pia, ili katika maeneo yao waweze kufikiria kwamba kuna hilo tatizo.
Afya ya udongo, lakini na matatizo yake pia. Kuna tatizo la mmomonyoko ambalo hilo hata halihitaji mtu kwenda shule, maana linaonekana. Linaonekana makorongo, inaonekana sehemu ambayo udongo umefukia mabonde, na hilo lote linapunguza eneo la kilimo. Hilo la kwanza. La pili ni hili la kupungua kwa rutuba kwa kawaida, ambalo tunaligusagusa, maana mtu anaenda kuweka mbolea bila kupima. Kwa hiyo swala ambalo AFAP wanafanya ni kuwachagiza wapime, wajue viwango vya rutuba vilivyopungua, alafu na aina ya mbolea ambayo inatakiwa kutumika.
Serikali yetu mnajua tuna operate kwa ule mfumo wa PPP, public private partnership. Ni nini ambacho kinakuwa sasa? Kama sisi tunajua mawakala wananunua mbolea, sio? Wanasambaza kwa wakulima, lakini hatutaki mawakala hawa wawe tu ni wafanyabiashara. Interest yake isiwe tu kupata pesa nyingi, si ndio? Interest yake pia iwe ni kuhakikisha kwamba huduma hii kwa mkulima inafika kwa uhakika. Tunajua interest ya public service, I mean, public sector interest yake kubwa ni profit, ni faida, sio? Lakini interest ya serikali ni kuhakikisha mwananchi anapata huduma. Kwa sisi ndo tunatakiwa tuangalie hiyo balance.
Sasa ni nini tunafanya? Tunawaambia hawa wenzetu kwamba pamoja na kwamba mpo kwa ajili ya kupata faida, lakini hakikisheni huduma inayofika. Kwa maana ya moja, muhakikishe kwamba hiyo mbolea mnayopeleka sio mizuri, sio fake.
Wakala wa pembejeo za kilimo Pili Makunenge ameiomba serikali kuangalia upya upangaji wa bei elekezi kulingana na hali halisi ya gharama za usafirishaji.
Biashara ya mbolea ina changamoto kadha wa kadha. Miongoni mwake ni pamoja na bei. Unakuta kwamba serikali imetoa bei kwamba utauza kwa bei kiasi fulani, lakini haikuangalia mazingira. Kwa mfano, bei inayokuwa imeelekezwa ni ya pale makao makuu ya wilaya, lakini wilaya unakuta ina vijiji vinaenda karibia kilomita 100 ili ufike katika kijiji fulani. Sasa ile bei unakuta kwamba haiwezi kukubali, lazima upate hasara ukiamua kupeleka kule. Mwisho wa siku hata wale wauzaji wengine wadogo wadogo walioko kule wanashindwa kuja kununua ile mbolea, au kama wataweza kuja kununua, basi wataenda kule watabadilisha matumizi yake. Watafika watafungua mfuko, wataanza kupima kidogo kidogo, ambapo tayari wakishaufungua unapoteza ubora.
Akizungumzia changamoto ya tindikali kwenye ardhi, Moses Numbi amewashauri wakulima kutumia chokaa mazao ambayo ni tiba ya tindikali kwenye udongo.
Swala la acidity ni tatizo kubwa sana Tanzania ambalo bado tunaona awareness ni ndogo sana, kwa sababu wakulima wengi wana mindset ya kutumia mbolea kwenye kutibu udongo, lakini fertilizers zinatakiwa zitumike kwenye kutibu mimea. Udongo tiba yake ni limestone. Sasa ukiangalia kwa Tanzania tuna ekari kama milioni 89.7. Kwenye hizo ekari hizo ni mainland. Sasa kwenye cropland ni kama 32.7 million hectares. Wanasema almost 60% ya cropland ni acidic. Na acidity inatofautiana, kuna potential na kuna nyingine ni reserve. Kwa sasa maeneo mengi ya ambayo tunalima mahindi labda kusini kusini huko Kilolo wapi kote huko ni acidic. Lakini sasa unakuta awareness bado imekuwa ndogo, ndio maana tunaona serikali inapigania sana matumizi ya fertilizer na sio lime, kwa sababu ni kitu kipya.
Semina hiyo ya siku mbili iliyoanza Agosti 9 na kumalizika Agosti 10 ilishirikisha wadau kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.